Timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars itakuwa na karata muhimu katika mashindano ya CHAN kwa maana ya kukabiliana dhidi ya timu ya taifa ya Namibia. Mchezo huu utaamua kama walau wanaweza kuvuka hatua hii ya makundi ama la. Hiyo ni miongoni mwa story ambazo nimekusanyia leo hii katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu ne Ramadhani Elias ambaye itakuwa tukijadiliana mawili matatu kuhusiana na yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia weekend hii. Rama, tuanze kuzungumzia mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Namibia. Unaiona nafasi ya Stars pengine walau kupata alama kwenye mchezo?
Kiuhalisia ni kwamba huu mchezo unatarajia matokeo ya kujituma kwa wachezaji wa Taifa Stars. Maana Taifa Stars watahitaji kushinda mchezo huu ili angalau wawe na matumaini ya kusalia nchini Kameruni kushiriki michuano ya CHAN inayoendelea. Kwa maana gani? Taifa Stars wapo kundi D ambalo lina timu za Zambia, Guinea na hii Namibia ambao ndio wanaenda kucheza nayo Januari 23. Hivyo kinachohitajika ni Taifa Stars wachezaji wake wawe na commitment kwamba wanaenda kuitetea taifa na ule mchezo kwao ni kama finali. Na wakishinda ule mchezo watajikusanyia alama tatu ambazo kiasi fulani zitawapa nguvu ya kuja kucompete na hizi timu nyingine za Guinea na Zambia ambazo tayari zina alama tatu kila moja. Hivyo wakishinda ule mchezo wataomba angalau mchezo wa Guinea na Zambia utoe sare, afu wao ndo waje wafanyeje, ndo waje wajitahidi kwenye mchezo unaofuata wa mwisho ambao watakuja kucheza na Guinea wapate ushindi. Wakishinda michezo hiyo miwili tayari nafasi watakuwa nayo na wataweza kuingia hatua ya robo finali. Ila si kazi rahisi, kwa maana ukiangalia timu ilizonazo imecheza na Zambia imepoteza kwa bao 2-0. Na Zambia ukiangalia kwenye rank ya timu za Afrika ni timu ya 7 kama sijakosea. Ya no, ligi ya Zambia ni ligi ya 7 ukiangalia ligi kubwa Afrika, ambapo ligi ya Guinea ambayo tupo nao kundi moja ni ligi ya 9. Sisi tupo kama nafasi ya 13. Kwa hiyo ukiangalia sisi mnyongo wetu tunaenda kucheza naye ni Namibia. Hivyo mechi ya Namibia na Taifa Stars ndio mechi ambayo Taifa Stars wanahitaji kuponea pale na kupata mwanga wa wapi wanaelekea mbeleni.
Turejee nyuma sasa, kwa sababu ukiangalia maneno yalikuwa mengi kwenye mchezo uliopita kati ya Stars dhidi ya Zambia. Unafikiri ni maeneo gani ambayo mwalimu anatakiwa kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na unadhani Stars inaweza kubadilika kwenye huu mchezo?
Yeah, kubadilika kupo. Kwanza ukitizama mechi ya kama ulitizama mechi ya Tanzania Taifa Stars na Zambia, utaona kabisa ni mechi ambayo kiuhalisia ilikuwa 50-50. Ila kama first half Taifa Stars waliweza kumudu mchezo, walicheza kwa kujituma, walionana, ila ilifika muda ambapo ukaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kina miss na ni experience, uzoefu. Kuna muda ilifika second half wachezaji wakawa kama vile wamesharidhika na ile sare walioipata kwenye kipindi cha kwanza, wakawa wanataka labda wa moderate mpira, na ni kitu ambacho kwenye mashindano makubwa wanakutana na timu zenye uzoefu kama Zambia lazima itakukost. Kwa hiyo uzoefu, mimi naweza kusema uzoefu ndio uliwaponza baadhi ya wachezaji. Ukiangalia kikosi cha Stars kina maingizo mapya mengi ambao wengi ni vijana hawajazoea kucheza michuano hiyo. Kwa hiyo uzoefu uliwaponza, ikatokea wakapata mabao mawili au nane au Zambia. Ila kiuhalisia ni kwamba mchezo unaofuata, kwa sababu washacheza mchezo wa kwanza, kwa hiyo tayari washaonja joto la ile michuano, wanaweza wakafanya vizuri na wakaendelea mbele. Pia lolote linaweza kuwezekana, maana uliangalia kama mchezo wa kwanza na Zambia, baadaye alikuja wakatoka Lyanga na Muhilu kama sijakosea, akaingia Kaseke na Faridi Musa. Wale ni wachezaji wenye uzoefu walioingia. Kwa hiyo hata walivyoingia uliona kuna impact walileta kwenye timu. Hivyo basi kama kocha ataweza kufanya machaguo masahihi kwenye mechi ya wachezaji ambao wataingia kuwakabili Namibia, nadhani itakuwa kazi ambayo si ngumu sana, ushindi unaweza kupatikana.
Ya Namibia si timu kali sana kwenye mchezo wao uliopita tuliona.
Yeah, Namibia mchezo uliopita wametoka kufungwa bao tatu. Bao tatu wamefungwa na Guinea. Na Guinea, kumbuka wakati hizo bao tatu wamefungwa, kuna striker wa Guinea ambao anacheza Horoya, anaitwa Samba de Bal. Ameweza kufunga goli 2 katika mchezo huo. Na ukiangalia ile mechi kama ulitizama ni kwamba Namibia kiuhalisia walizidiwa katika maeneo yote na walikuwa wanaweza kufungwa goli zaidi ya zile. So nadhani ni nafasi kwa Tanzania kutumia ule udhaifu wa Namibia kuonesha makali yao kwamba Tanzania inaongozwa na kocha Ndaila Gigi, aoneshe kuwa hatujaja kushiriki tu, tumekuja kushindana.
Utabiri wako unafikiri matokeo yanaweza kawaje?
Utabiri inakuwa ngumu, ila kiuhalisia mimi ni mzalendo. Mimi nadhani Tanzania anaweza kashinda mchezo huu. Bao zozote, ila anaweza kashinda, anaweza kupata alama tatu muhimu kwenye mchezo huu. Sawa sawa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kweli kweli, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni kunako club ya Simba. Idadi kikawaida ni wachezaji 10, lakini Simba ina zaidi ya idadi hiyo. Nani atacheza kwenye ligi atatumika, lakini upande wa ligi ya mabingwa sio issue sana kwa sababu idadi ya wachezaji kule imeongezeka. Wapo wanaodai kuwa Francis Kahata huenda tusimwone akicheza michezo ya ligi na badala yake Perfect Chikwende akatumika kwenye michezo ya Rama, unafikiri yatakuwa ni maamuzi sahihi ama pengine tunaweza tukategemea lolote, pengine tukamwona labda Bernard Morrison unazungumziaje hili?
Mimi nadhani football ni biashara na Simba wamefanya biashara. Kumchukua Chikwende kutoka Platinum kumleta Simba tayari ni biashara amefanya. Hivyo swala la Kahata ni kwamba ukiangalia kanuni za ligi yetu zinahitaji wachezaji wa kigeni wawe 10. Na tayari ukimweka huyu Chikwende, na nimeona kuna Daxo Gikanji yule Mkongomani na yeye kasajiliwa kwa nilivyoona. Kwa anakuwa tayari wamefika 10 na labda anaweza kuwa amezidi mmoja. Ila ukiangalia kwenye usajili ule ambao unaangalia wachezaji kama Kachi Kahata, inasemekana anaweza kaondoka ama asishiriki michezo ya ligi, akawa ameinguliwa kwenye ligi akaenda kucheza mechi za CAF Champions.
Na inawezekanaje sasa mchezaji asicheze ligi huku ambapo watu wanawekwa tayari alafu wakacheze ligi ya mabingwa?
Inawezekana pia. Ujue kwanza hiyo ina faida kwa Simba, maana tuseme Kahata akitolewa kwenye kucheza ligi ya ndani akasema aweke nguvu zake kwenye kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa, angalau nguvu itakuwepo kwamba huyu Chikwende mwenyewe hatacheza ligi ya mabingwa kama unatambua hilo, kwa sababu washawahi kucheza na Platinum msimu huu, kwa hiyo hawezi kucheza. Kwa hiyo atakuwa maalum kwa ajili ya ligi. Hivyo kama Kahata ataweza kucheza kule ama asipopata nafasi, maana tayari Simba watakuwa wamemtoa kwenye mipango ya mchezaji ambao watamtumia kwenye ligi. Kwa hiyo itawezekana pia labda si anakuja mwalimu mpya, tusubiri tuone. Anaweza akamkubali Kahata akampa nafasi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika akatisha.
Lakini ukiangalia mkataba wa Kahata umesaliwa na miezi 6. Unaona nafasi ya Kahata kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba ama pengine mara baada ya mkataba wake kumalizika inaweza akaonyesha mkono kwa heli?
Lolote linaweza kutokea, maana mimi ninachokiamini ni kwamba mchezaji anayemjaji ni kocha wake. Na ukitizama kwa sasa hivi Simba haina kocha mkuu. Kwa hiyo kocha mkuu anaweza kuja sasa hivi. Anaweza kaja labda kwa sababu aliondoka Sven van der Broek alikuwa hawezi, anamuona Kahata hafiti kwenye mfumo wake, anayekuja akamuona Kahata ndio top player kwenye mfumo wake. Kwa hiyo lolote linawezekana. Anaweza akaja akamuona huyu anafaa, na lazima mwisho wa siku pale ligi ikiisha anatoa ile ripoti ya mwisho, ataelezea anamtaka mchezaji fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo kama Kahata atakuwepo na mabosi wa Simba wakaona basi wanamsikiliza kocha, anaweza kabaki. Na kama kocha ataona Kahata ni mchezaji wa kawaida na anaruhusiwa kuondoka, basi miezi 6 iliyobaki sio mingi, anaweza kaondoka pia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunafahamu ya kuwa Yanga miongoni mwa majina ambayo wamewasajili katika dirisha dogo la usajili ni pamoja na mshambuliaji ambaye ana uraia wa Burundi kwa maana ya Fiston Hamisi Tambwe, nyota wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na Yanga. Amemzungumzia mchezaji huyu, amezungumza ni kati ya watu ambao wanaamini wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Yanga hususan katika idara yao ya ushambuliaji. Unafikiri maneno ya Tambwe yana uzito kiasi gani?
Inaweza ikawa kweli, maana wazungu wanasema lili recognize lili. Anayejua lazima amjue anayejua mwenzake. Kwa hiyo kama Tambwe ligi ya Tanzania akatamba misimu isiyopungua mitatu, akaa anafunga, anaijua ndani kwa ndani ligi ya Tanzania. Yeah. Kwa hiyo ana uzoefu na ligi yetu na anafahamu ligi ya Tanzania endaje. Kwa mchezaji kama Fiston, mimi naona ni mchezaji mzuri kwamba amecheza timu ya taifa ya Burundi, anacheza, ni mchezaji mmoja ambaye anategemewa. Hata kama unakumbuka mechi ya mwisho hapa Burundi wanashinda dhidi ya Taifa Stars, kocha wa Burundi alikuja akaongea kwamba ameumia kumkosa Fiston kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo ni mchezaji anayejua, amecheza ligi ya Misri, amecheza amecheza timu moja na Himid Mao, amecheza michuano mikubwa kama CAF Champions League amecheza. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye ana uwezo. Kikubwa sasa kinachokuja ni ligi ya Bongo. Bongo unaweza kuleta mchezaji anaweza sana lakini asiweze kuprove kile kitu ambacho amemsema. Ila kwa vile Tambwe anamjua Fiston, Tambwe ni mchezaji wa Burundi, Fiston ni wa Burundi, na pia ukiangalia Fiston anakuja pale Yanga, tuseme kama atapata nafasi ataweza kucheza na Mburundi mwenzake ambaye ni Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza kombo moja ambayo inaweza kusababisha wakaonekana kuwa bora, labda hata namna alivyosema Tambwe kwamba anaweza kumshinda bora, labda inawezekana pia.
Rama, tumalizie na story ya usajili wa nyota wa zamani wa club ya Werder Bremen ya kule Ujerumani, Real Madrid pamoja na club ya Arsenal kwa maana ya Mesut Ozil ambaye amejiunga na club ya Fenerbahçe. Anaenda kucheza na Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Usajili unaozungumziaje?
Kwanza ni usajili, yani ni sawa na kwambia wameokota dodo Fenerbahçe. Wamepata mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza kucheza namna tofauti tofauti za mifumo pale Fenerbahçe. Na ukitazama kwa Samatta, hii ni bahati kubwa, kucheza na Ozil si kitu kidogo. Ozil kacheza kwa mafanikio akiwa na timu ya taifa ya Germany, kacheza kwa mafanikio akiwa Real Madrid, kacheza kwa mafanikio pia akiwa Arsenal. Kwa hiyo jambo la Samatta kucheza na Ozil ni jambo kubwa sana kwake, nadhani ataliweka kwenye historia yake. Na kitendo cha Ozil kwenda nadhani itakuwa ni bahati kwa Samatta, maana Samatta juzi kati Mtundo katoka majeraha, mechi mbili za kwanza toka majeraha amejitahidi, ameshinda, amefunga bao mbili, mechi mbili bao mbili. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri, na anavyoenda pale Mesut Ozil ni mtu ambaye anajua kutengeneza pasi za mwisho za mabao, na Samatta ni, tukumbuke, ni striker wa mwisho, anahitaji kufunga. Hivyo itakuwa kazi rahisi kwa Samatta kufunga kutokana na pasi ambazo atakuwa anazipata kutoka kwa Mesut Ozil endapo muunganiko wao utafaana.
Samatta anavaa jezi namba 10, Mesut Ozil jezi anayopenda kuvaa mgongoni nambari 10. Unafikiri Samatta anaweza akamwachia jezi Ozil ama Ozil anaweza akachagua namba nyingine?
Nadhani hiyo ni baina ya wachezaji wenyewe. Ujue haiwezi katokea labda kama Ozil anaenda Fenerbahçe anataka nipeni namba 10, Samatta hajataka kwamba watampa, hapana. Kwa hiyo lazima wataweka wawili wakae. Kama Ozil kweli atakuwa anataka hiyo jezi, ataongea na Samatta, na Samatta ukiangalia jezi namba 10 ndio best jezi kwake. Kwa hiyo hicho bado ni kipengele, tusubiri tuone Ozil atapewa jezi namba ngapi. Yeah.
Modric alimgomea Eden Hazard kwa sababu Hazard akaenda Real Madrid alimuomba bwana Modric, bwana naomba namba 10. Modric akamwambia cheza kwingine, sio na jezi yangu. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunafikia tamati kwa niaba ya Ramadhani Elias, mimi naitwa Elias Somo, lakini pia unaweza kutuandikia hapo kama umesha subscribe, kama bado basi subscribe, alafu chini tuandikie hapo maoni yako kuhusiana na usajili wa Mesut Ozil. Unafikiri anaweza kumfanya Mbwana Samatta kashaini zaidi kwenye ligi ya Uturuki ama la? Asante kwa leo, asante.